Habari za usiku.
Safi, vipi?
Safi za kwako.
Naam.
Naitwa Steven.
Eh?
Naitwa Steven.
Naam.
Bila shaka naongea na Beatus.
Ndio.
Nimechukua namba yako hapo kutoka kwenye simu ya mke wangu.
Aha.
Sijui ni kwa nini mpaka leo bado unatembea na mke wangu.
Kwamba mpaka
Hii namba yako nimeichukua kwenye simu ya mke wangu.
ndio.
Nahitaji kufahamu kwa nini unatembea na mke wangu na unafahamu kabisa ni mke wangu.
Samahani bro.
Mm,
Cha kwanza
ndio.
mimi kabisa
Sikusikii vizuri. Hebu vizuri simu yako tafadhali.
sijawahi. Nakwambia hivi,
Mm,
cha kwanza kabisa
mm.
sijawahi kufanya kitendo kama hicho kwenye maisha yangu kabisa.
Weka vizuri simu tafadhali.
Sawa. Naam.
Weka simu vizuri tafadhali.
Hapo unanisikia?
Yes.
Nakwambia hivi,
Mm,
cha kwanza
ndio.
mimi katika maisha yangu bro kabisa,
Mm, mm,
yaani kwanza mniambia hivyo, yaani mpaka nimepata na uoga, yaani mpaka yaani ile natetemeka, yaani katika maisha yangu mimi sijawahi kufanya kitendo kama hicho.
mm,
Inawezekana ni ngumu wewe kuniamini,
mm,
lakini cha kwanza sijajua sijui ni mwanamke yupi,
mm,
unaona, ambaye unamongelea.
mm, mm.
Alafu pili bro, mimi ni mdogo sana, sababu mimi sijawahi kuoa, sina mtoto, sina. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo mimi naviheshimu sana, kwamba mke wa mtu, mke wa mtu. Unaona?
Weka simu yako vizuri tafadhali.
Unamsikia vizuri?
Yes. Usichepushe simu yako.
Yeah, nilikuwa naomba sasa uniambie sijui ni nani ambaye ni mwanamke yupi?
Unajua mimi nimeongea vizuri na nimekupigia simu kistaarabu kabisa ili tuongee kabla tujafika maeneo mabaya.
Ndio, ni kweli, yaani bro uko sahihi kabisa.
Huyo ni mke wangu, mimi nimemuoa na ninaishi naye.
Ni yupi tafadhali, nakuomba.
Naomba nisikilize tafadhali.
Ni nani?
Ndio maana nimesema nimekupigia simu wewe kama mwanaume, tuongee, tuelewane, tumalize.
Sawa.
Lakini kama ukihitaji twende mbele, basi kesho nitafika hapo kazini kwako ili tuone tufanye.
Nilikuwa nakuuliza hivi,
Ndio.
ni mwanamke yupi?
Huyu mwanamke anaitwa Glory, ndio jina ambalo analitumia kwangu na ndio jina ambalo mimi nalifahamu kutoka kwa wazazi wake. Sifahamu kwako atakuwa anatumia jina gani tafadhali, kwa sababu jua hawa huwa wana tabia ya kubadilisha majina.
Glory. Anaishi wapi? Ni Fela au
Yes, yes.
anaishi Fela?
Mm.
Hello?
Anaishi Fela, ndio.
I say bro, unasikia?
Unataka tupelekane mahakamani?
Hata bro ukisema tuanze kupelekana mahakamani, yaani sikiza nikwambie kitu kimoja. Sijawahi kutembea na mwanamke wa mtu yeyote katika maisha yangu. Tena Fela hii hayupo.
Narudia, unataka tupelekane mahakamani tafadhali?
Bro, yani kama ni kwa design hiyo sasa, kwa sababu unataka kuniforce kwamba nishafanya kitu sijawahi kufanya.
Ndio,
Na huyo Glory hata simjui.
ndio.
Sawa, simjui kabisa huyo Glory unayemwongelea. Labda useme jina jingine ambalo si, yani ila mimi sijui, yani inawezekana labda kwamba labda ni mtu tu nawasiliana naye, labda ni mshikaji wangu, sijui kama ni mke wa mtu, hata kama ni mke wa mtu, ila yani sina hiyo mitikasi mimi.
Naomba nikuulize kwa mara ya mwisho.
Naam.
Unaweza ukaniambia ukweli juu ya hili jambo ili mimi na wewe tuishie pazuri. Kama ni shida ya mwanamke tujue ni shida na wewe.
Bro, bro ni
Kuna mawili, wewe ni mwanaume, unaweza ukampata mwanamke yeyote ambaye unaweza ukamtamani, lakini mwanamke ndo anaweza kawa ni tatizo.
ndio.
Ndio maana mimi nimeweza kukupigia bila kukugombeza, lakini kama utakuwa hauwezi kusema ukweli, basi nitaomba tupelekane kwenye hatua zinazofuata. Nimekufuatilia sana, nimekufuatilia sana, nishajua sehemu unayofanya kazi.
Unasikia bro?
nishajua mazingira yako ya kazi, nishajua everything kuhusu wewe. Bila shaka unakaa Fela, si ndio?
Ndio.
Unasimamia chakula kwenye kampuni ya Wachina, si ndio?
Sawa.
Yes, nimefika mimi mpaka hapa ofisini kwenu, ninakufahamu vizuri, kwa hiyo nina taarifa zako. Ninachokitaka kutoka kwako ni ukweli, otherwise tupelekane mahakamani tafadhali.
Bro. Bro, nisikilize tu.
Ndio,
Huyo Glory mimi simjui.
ndio.
Sawa.
Mm.
Unless uniambie jina jingine ambalo kwanza huyo mwanamke, sikiza nikuulize.
Mm.
Wewe unaishi naye Fela?
Hapana, mi siishi naye Fela, ila kwa sasa yuko Fela.
Unaishi naye wapi? Yeye ana issue gani Fela?
Kazi zangu nje ya Mwanza huwa anakuja mara moja moja.
Yeye ana issue gani Fela?
Yuko hapo kwako.
Yupo jikoni kwangu mimi.
Yes,
Anaitwa Glory.
yes.
Oya, sikiliza bro, wewe kama unataka tuende mahakamani tuende. Hamna mpishi ambaye natembea naye mimi. Sawa? Na hamna mtu ambaye anaitwa Glory yupo kazini kwangu. Glory
Mm.
hayupo.
Inawezekana amedanganya basi.
Sawa? Nakwambia sasa bro, hamna mpishi ambaye tena yani aise bro, umetengua kichizi.
Unataka tupelekane mahakamani tafadhali?
Baridi bro, kama tuenda mahakamani, yani sikiza, utakufanya hata kama hujaenda kufika popote. Yani huyo mwanamke aje hapa, sawa? Yuko hapa. Yani aisee. Bro, sio nakwambiaje. Yani aisee, umenichanganya kichizi. Glory, mimi hamna mpishi ambaye yupo pale kwangu anaitwa Glory. Hapa hamna mpishi ambaye mimi natembea naye. Sawa bro?
Anyway, mi naitwa Givi na mi naitwa
Hamna mpishi. Na nilikuwa nishajua banki, si ndio?
Sasa usitukane bwana, mbona tukane?
Na nilikuwa nishajua tu, nalifanyia prank. Yaani nilikuwa nishajua kabisa jamani, nikasema kwa Mwanza nimetetemeka. Kila nipo naona nikasema huyu
Sasa kwa nini unatukana sasa? Ushaharibu.
oh, wewe unataka unipeleke wapi? Usilete vitikasi yako.
Anyway, mi nataka nifahamu tu kwa wewe gundua sasa hivi kwamba ni mimi, lakini najua hali kama hiyo lazima ilete pressure. Unawezaje kuambia Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi na watu ambao wanaweza kupata taarifa kama hizi? Inaweza zikawa ni taarifa za kuachana, taarifa za kukamatwa na mke wa mtu, taarifa za kufiwa na taarifa zingine. Unadhani watu wanatakiwa wazipokee kwa namna gani?
Ya cha kwanza
Mm,
nadhani ukipokea issue yoyote, taarifa yoyote, unajua tunatofautiana kwenye kupokea majambo, unaona.
mm.
Lakini nadhani kitu cha kwanza kabisa ni unapokuwa unafikishiwa jambo, unaona.
Weka simu yako vizuri tafadhali.
Kwa mfano, nakwambia hivi, yani kwa mfano uko unafikishiwa jambo, unajua sasa inategemea na jambo gani, lakini cha kwanza unapokuwa unapewa taarifa yoyote, nadhani kitu cha kwanza kabisa inabidi ukamu, unajua, yani ujitahidi kukaa, yani kujituliza kwamba ni issue gani, sababu mtu unaweza kuambiwa kitu, yani mtu akakuvuruga tu ukajikuta ni ushavurugika, ni kwamba like mbona hiki kitu sikielewi, au mbona hizi taarifa ziko hivi na hivi na hivi.
Mm, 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 mm,
Like, nadhani kitu cha msingi kabisa ni kuwa na utulivu. Yani nadhani kwenye changamoto yoyote, cha kwanza kabisa kuwa na utulivu na kujiuliza kwamba inakuwaje, then from there sasa unaweza ukapata nini cha kufanya, akili ikiwa imetulia.
mm. Alright. Ishawahi kutokea situation kama hii kwako kwenye maisha yako, ukiacha hii ambayo tumeifanya leo?
Na of course situations zinatokea kwenye maisha, unapokea taarifa mbaya, unaambiwa vitu kama hivi hapa na nini na nini, changamoto zipo, mambo kama hayo yanatokea, of course yanatokea, lakini unajua unakuta sometimes vitu vinatokea labda uko kwenye age fulani hivi ambayo huwezi kucontrol mambo sometimes, sababu unakuta yani kuna yani mtu mzima ambaye ameenda age fulani labda kwenye 30 au ngapi ngapi hivi, akiambiwa kuhusu kitu fulani hata kama ni cha kutisha, yani jinsi atakapolipokea ni tofauti na mtoto mdogo wa miaka 10 na ngapi 10 na ngapi, unaona?
Mm. Mm.
Sababu kila mtu anakuwa na upeo wake tofauti, alafu anakuwa anaangalia na namna jinsi gani ya kuweza kuyapokea mambo na kuyahandle.
Okay. Thank you for your time, brother Beatus.
Hayo mambo pamoja.